In her Kitui Central constituency, accompanied by two assistant ministers and two MPs, Ngilu illustrated the link between politics and development, saying the issue of food shortages in Ukambani had to be addressed permanently. She seemingly tore into the vice president as she called for a permanent solution, and she found support in Youth and Sports Assistant Minister Wavinya Ndeti.
These people have been asking for mwolyo for donkey years, even wakiwa ni watu wakubwa. Can they for once ask for something to get us out of this situation? This is the time sisi Wakamba tunasema sasa tuongee juu ya kitu kikubwa, si kitu kidogo, si mwolyo. Mwolyo ni mwaka huu na tutatoka kwa mwolyo.
Sisi Wakamba miaka mingi sana tumekuwa na shida. Shida ya chakula, shida ya maji. Tunachagua wabunge, tukienda huko bunge ni supremacy. Nani mkubwa kushinda mwingine? I want to tell you, the youth of Kenya are not interested in that.
The leaders here calling for provision of water to the region and other arid and semi-arid areas to enable farming and grow local economies.
If there was water in Ukambani for irrigation, Ukambani would supply the whole of this nation with food to eat and to sell outside the country.
Msije mkategemea msaada ambazo zitatoka nje, kwa sababu hizo ni vitu za kupita, ni vitu ambazo zinafika kwa leo, kesho haziko.
Kweli tungejua serikali iko serious, kama ile ministry ilikuwa created ya Northern Kenya Development Arid and Semi-Arid Areas, ambapo ndipo tuko, tungeona imepatiwa pesa mingi ndio ifanye kazi mingi. Kwa hivyo ukienda kwa serikali mkiwa mmeketi huko, uwaambie hiyo ndio sisi tunataka.
Kiambaa MP Stanley Githunguri asked locals to support Ngilu, saying she had proved that she was a potential national leader.
Muangalie Charity sawa sawa.
Muraya Kariuki, KTN Weekend Prime.
Na mumwangalie asije akaingiliwa na hao.